Hatujakosea hata kidogo.
Tuko vizuri, hatuna mpinzani.
Tena umenikumbusha, nimebuni mshono mzuri kwa ajili yetu.
Mimi pia, mimi pia.
Uncle T, huo mshono mzuri sana, ila hatutaweza kuvaa. Ona hapa.
Ah, unasema hapa shingoni? Nilisahau kama mna shingo fupi sana. Bila kurefusha shingo zenu hamwezi kuelewa mapigo yangu.
Labda tujaribu mshono wa Amani. Mzuri.
Nzuri.
Pia nimekuja na kitenge.
We, kama naona utakavyopendeza. Ni kizuri sana.
Nani atatushonea?
Ninamjua fundi mzuri sana, fundi Gospert.
Kwa hiyo hapa, sketi tatu, shati tatu, zote mnatumia kitenge hiki hiki.
Fundi hiko iko au haiwezekani?
Pana kazi hapa. Haya, kwa kila mmoja shilingi 1000. Jumla mtalipia shilingi 3000.
He?
He?
3,000?
Fundi, kitenge si cha kwetu na wazo la mshono ni la kwetu.
Cherehani ni yako, hata sio ya kulipia.
Vitu vyote vipo hapa. Sasa fundi, unataka 3,000 ya nini?
Kweli kila kitu kipo, lakini nguo hazijishoni. Hamuoni kama natakiwa kulipwa kwa kazi yangu?
Ni sawa fundi, lakini hiyo pesa hatuna. Tufanye hivi, chukua daftari langu, lina mahesabu yote tuliyojifunza leo. Ukisoma hapa hutakosea tena hesabu za kugawanya.
Au chukua hii tochi.
Sijui hata nisemeje. Kiukweli, bila kitu kama hiki sitaweza kuwashonea.
Shilingi 3000 za kokotoa. Hivi tunaweza kuomba wazazi kweli? Sidhani. Hawawezi kutupa pesa yote hiyo. Au mwalimu Molota? Mwalimu anaweza kuwapa wanafunzi pesa kweli? Hapa nani mwingine atatusaidia?
Ah, najisafisha, najisafisha ili nipendeze.
Ehe.
Jisafisha, najisafisha ili nipendeze.
Mama ndege umependeza. Manyoya yako yanang'aa.
Ila Amani una vituko. Mbona nang'aa hivi kila siku? Umenisahau we?
Natamani kuwa na manyoya kama yako.
Jamani, kweli?
Siyo manyoya. Angalau basi nichukue akili zako.
Hizi sifa sio bure.
Ni kweli mama ndege, kweli nina shida. Unaweza kutusaidia mimi, Kibena na Kiduchu shilingi 3000 tu za kokotoa. Tuna shindano la kucheza na tunahitaji kushona nguo.
Amani, nilijua tu. Ila umesahau vitu viwili muhimu.
Vitu gani?
Cha kwanza, ndege hatutumii pesa mara kwa mara. Sina hata shilingi moja mfukoni. Cha pili, lazima utafute pesa zako. Watu hawatoi pesa tu bure.
Kutafuta na tafutaje?
Naona tuna vingi vya kujifunza. Njoo, njoo nikuonyeshe kitu hapa. Zamani hapakuwa na kitu kinachoitwa pesa. Watu walibadilishana vitu na ujuzi. Kwa hiyo mpaka leo wanyama tunafanya hivyo hivyo. Mwangalie ngedere kwa mfano. Ana ndizi nyingi, lakini anachohitaji kwa sasa ni maboga. Sasa mwangalie Tiny Tembo, yeye ana maboga mengi na anahitaji ndizi pia.
Hiyo rahisi. Ngedere atachukua maboga ya Tiny Tembo na Tiny Tembo atachukua ndizi za Ngedere.
Vizuri sana. Ila sasa mwangalie Ankoti, na yeye anataka hizo ndizi za ngedere, na ngedere anataka kuanguliwa nazi kutoka juu ya mnazi.
Labda Ankoti anaweza kumsaidia kuangua nazi na Ngedere akampa ndizi.
Swadakta, Ankoti anaweza kutumia ujuzi wake wa kuangua nazi ili kupata anachotaka, ndizi.
Sasa kama ndio hivyo, kwa nini fundi alikataa kuchukua daftari la Kibena ili atushonee nguo?
Angalia tena. Sasa Tiny Tembo amekuja tena. Safari hii anataka nazi.
Ankoti anaweza kumwangulia halafu amlipe kwa maboga.
Ehe, lakini sasa Ankoti hapendi maboga.
Sasa Tiny Tembo atampa nini Ankoti ili kubadilishana na ujuzi wake?
Ndiyo maana msituni tunatumia karanga kuwakilisha thamani ya kitu. Ndizi moja ni sawa na karanga 3, boga moja ni sawa na karanga 6, na kuanguliwa nazi ni sawa na karanga 4. Angalia tena.
Ah, kwa hiyo mnabadilishana ujuzi na bidhaa kwa karanga, halafu mnatumia karanga kupata vitu mnavyotaka, kama zabibu.
Uko sahihi Amani.
Aha, kwa hiyo karanga kwenu ni kama shilingi kwetu, si ndio? Pesa inawakilisha thamani ya kitu. Tunaweza kutumia pesa ili kupata vitu tunavyohitaji.
Na unapofanya kazi au kuuza bidhaa yako, kwa binadamu mnapata pesa, na kwa wanyama tunapata karanga.
Asante Mama Ndege, sasa nimeshajua namna ya kupata pesa.
Ngojeni!
Sio kama hivyo. Kuna jambo la muhimu nataka tuongee.
Jambo gani?
Nishajua tutakavyopata pesa ya kulipia nguo zetu.
Tutapataje?
Hatuwezi kuomba tu, tunatakiwa kutafuta. Tunaweza kufanya kazi na kulipwa pesa.
Tuna ujuzi gani wa kutupatia pesa, Amani?
Dada, najua hupendi kufua nguo. Basi, unaonaje ukinipa mimi nikufulie? Halafu unilipe shilingi 500.
Ngoja nimuite yule kijana wa jirani anisaidie kuingiza hizi kuni store. Hazitawaka zikinyeshewa na mvua.
Usimuite. Naomba nizibebe, halafu hiyo pesa utanilipa mimi.
Mjukuu wangu, hizi kuni ni nzito sana. Utaweza kweli?
Nitaweza bibi. Kama yule kijana anaweza, na mimi nitaweza.
Basi sawa mjukuu wangu, sipingani na wewe. Hii kazi ni yako. Ukimaliza nitakulipa pesa yako.
Nadhani nimwite yule mtunza bustani aje kung'oa haya magugu. Hakuna kitakachoota kabisa hapa.
Ngoja baba, kuna kitu nimewaza. Badala ya kumlipa mtunza bustani, unaweza kunilipa mimi. Ninahitaji pesa kidogo.
Wazo zuri kiduchu. Utaithamini zaidi pesa kama utaifanyia kazi.
Shilingi 2500, shilingi 3000.
Wazazi wenu wamewapa pesa zote hizi?
Fundi, hawajatupa tu bure. Tumeifanyia kazi
kwa kubeba kuni
na kufua nguo
na kung'oa majani. Haikuwa rahisi. We, naweweseka kila siku, majani yananijia hadi ndotoni.
Lakini unajua nini fundi Gosbert? Haikuwa rahisi kupata pesa. Najivunia kupata pesa niliyoifanyia kazi, na sio kwa kupewa tu.
Hata mimi.
Kama mlivyosema kuhusu kupata pesa uliyoifanyia kazi, msinilipe kwanza. Mtanilipa nikishamaliza kushona.
Sasa tutumie hizi pesa kupata nguo zetu.
Ah, mmefika muda mzuri. Niambieni, mnazionaje?
Aisee, fundi wa kiboko.
Unastahili kabisa kulipwa shilingi 3000.
Mbona mna haraka sana? Hamjaribishi kwanza?
Tumependeza
sana. Leo ni lazima tushinde.
Muda umeenda, tutachelewa. Twendeni.
Asante fundi.
Mjini, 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 mjini hiyo. Haraka nyi watoto, mnaenda? Basi ninaondoka. Oi, na nauli, wanafunzi shilingi 10.
Jamani, tumetumia pesa yote kulipia nguo. Hatujabakiwa hata na pesa ya nauli.
Sibebi watu bure humu, kama vipi pandeni basi la shule.
Tunafanyaje sasa?
Mwe, kweli mazoezi yote yameenda bure.
Hizi nguo je? Tumezilipia kwa shida jamani.
Angalia, ngedere yule! Ngedere, ngedere, simama!
Kibena, Kiduchu, Amani, mnaendeleaje?
Tuna changamoto. Tunaenda mjini. Tuna shindano la kucheza leo, lakini tumetumia pesa yote kulipia nguo. Hatuna pesa ya nauli na konda amekataa kutupandisha.
Ah, poleni sana.
Tunaomba utusaidie tupande gari lako ili tuwahi shindano.
Halafu mtanilipa nini?
Unaonaje tukikulipa kwa kukupikia pilau baadaye?
Pilau. Nimekubali, ila msiweke viungo vingi. Pandeni.
Asante.
Asante.
Wanaotufungia shindano siku ya leo ni Amani, Kibena na Kiduchu.
Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela.
Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii.
Fua nguo, menya viazi.
Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii.
Magugu ng'oe maua yaote. Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela.
Sisi watoto tuwashukuru wanaopata hela kwa ajili yetu. Wazazi walezi wanafanya kazi ili kutupatia tunachohitaji.
Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Kipato cha pesa ni kama zawadi unayoistahili ukifanyia kazi, maana thamani ya kazi yako ujifunze.
Ifanyie kazi
kupata pesa.
Ifanyie kazi kusaidia familia. Ifanyie kazi
Inafurahisha. Pata hela yako kwa kufanya kazi.
Ningependa kuwakaribisha jukwani washiriki wote ili kumtangaza mshindi wetu wa leo. Kwa kweli mchuano ulikuwa mkali sana na majaji wote wamefurahishwa sana kwa vipaji tulivyo navyo hapa Kokotoa. Washiriki wote wamefanya vizuri, lakini ushindi umeenda kwa Amani, Kibena na Kiduchu.
Safi sana.
Yaani mmecheza vizuri mno.
Asante Baraka.
Asante. Mmepewa zawadi gani? Fungua tuone.
Du.
Wow.
Jamani, tumepewa pesa.
Siamini, mmepewa shilingi 2000 kila mtu, yani bure tu.
Unadhani tumepewa bure? Si kweli, tumehangaikia huu ushindi.
Tumefanya kazi kubwa sana. Tulijifunza wenyewe kucheza wimbo wote. Tuliamka mapema kila siku kufanya mazoezi kabla ya shule.
Tuliteleza mara nyingi na kuchubuka mara kibao. Tumeandika wimbo bila kusaidiwa na kubuni mavazi yetu wenyewe.
Tulifanya kazi ndogo ndogo kwenye familia zetu ili kupata pesa za kulipia mavazi haya. Tulifanya kazi kubwa hadi kuibuka washindi.
Lakini kweli mnastahili pongezi rafiki zangu.
Da, natamani nifanye kazi nipate pesa zangu. Nikipata, nitanunua lile jarida kuhusu michezo ya kwenye theluji.
Utapata wapi theluji Kokotoa hii?
Kwani mtu hawezi kuwa na ndoto?
Ngoja nikuelekeze jinsi ya kupata pesa, Baraka.
Kupata pesa inabidi ufanye kazi kwa bidii. Kupata pesa inabidi ufanye kazi kwa bidii.
Oh, asanteni. Japo nimeifanyia kazi.
Pesa, pesa, tujifunze kuhusu pesa, pesa, tuelewe kuhusu pesa, pesa, tujifunze kuhusu pesa, pesa. Kutunza, kubajeti na kulipa kodi, mafanikio ya kifedha tutajifunza. Tunapenda kujifunza kuhusu pesa, watoto wote tujifunze kuhusu pesa, ili tuwe wawajibikaji tunaojua kuhusu utafutaji. Pesa, pesa, pesa. Pesa, pesa, tujifunze kuhusu pesa, pesa, tuelewe kuhusu pesa, pesa, tujifunze kuhusu pesa, pesa. Kutunza, kubajeti na kulipa kodi, mafanikio ya kifedha tutajifunza. Tunapenda kujifunza kuhusu pesa, watoto wote tujifunze kuhusu pesa, ili tuwe wawajibikaji tunaojua kuhusu utafutaji.